Habari zenu. Nimerudi sasa na video nyingine katika mambo ya kansa. Video zilizopita nilizungumza kuhusu kansa yaanza vipi na ni mambo gani ambayo yafanya mtu aweza akapata kansa zaidi. Leo nitazungumza kuhusu kitu yaitwa screening. Utasikia watu wapimwa, kuna vipimo vya cancer ya matiti ama cancer yoyote nyingine, saa ingine huweza fanywa campaign. Sasa screening ni kitu gani? Screening ni kiwa twafanya vipimo, twakufanya vipimo ili tuangalie kama una ile stage za kwanza za cancer. Yaani wewe husikii lolote, huumwi, hutokwi na damu, wala husikii kama umefura mahali, lakini twakupima tu kuangalia kama una zile stage za kwanza za cancer. Na sababu yake ni kuwa twataka tuipatilize mapema ili itibike, iondoke kabisa. Sasa leo nitazungumza kuhusu cancer ya colon, ya matumbo, inavyofanyiwa screening. Tunavyofanya screening huwa kuna vitu viwili vafanywa. Cha kwanza ni kuchukua choo, kile choo twakipima kuangalia kama kina damu, kwa sababu kama mtu ana cancer ya colon ama ya matumbo, huwa kuna kama kidonda cha toa damu kidogo kidogo. Ile damu wewe huioni, ni mpaka ipimwe kwenye lab ndio tutajua kama ina damu ama haina damu. Hiyo test yafanywa kila mwaka ama kila baada ya miaka 2 ama 3, yategemea ni test gani ambayo tutatumia. Test ya pili inayofanywa yaitwa colonoscopy. Colonoscopy huwa ni kamera yaingia kwenye ndia ya choo, alafu tuangalia ile colon kwa ndani kama kuna kitu chochote ambacho kimekaa hakiko normal, yani kiko suspicious. Na tukiona tutachukua kinyama kidogo yaitwa biopsy, tutapeleka lab kuangalia kama ina cancer ama haina cancer. Sasa ni watu gani ambao wafanyiwa hizi test? Ni mtu yoyote ambaye ana miaka 45 kwenda juu, mwanamke, mwanamume, kama una mtu katika family aliwahi pata cancer ya colon ama huna, yani mtu kama mimi na wewe. Hata kama huna family history, lakini madamu una miaka 45 kwenda juu ni lazima ufanyiwe hizi test. Ile ya choo nishasema ni kila baada ya mwaka. Hii colonoscopy yafanywa kila baada ya miaka 10. Kuna watu wengine tuseme kama ana mtu katika family aliwahi pata cancer ya matumbo, yani mzazi ama ndugu ashawahi kupata, hao hutoanza ile miaka 45. Utaanza kupimwa miaka 10 kabla ya yule jamaa yako alipojulikana na cancer. Mathalan, tuseme mzazi wako alikuwa na cancer ya matumbo, alipatikana akiwa na miaka 50. Kwa hivyo wewe ni lazima uanze kupimwa ukiwa na miaka 40, si 45. Yaani hiyo ni miaka 10 kabla yule mzazi wako alipojulikaniwa. Alijulikaniwa miaka 50, basi yako ni miaka 40. Kama tuseme alijulikanwa akiwa na miaka 70. Sasa kama hapo wewe hutopimwa ukiwa na miaka 60, utapimwa yale yale miaka 45. Kwa hivyo tuangalia ni miaka gani ni madogo zaidi. Hal tuangalie kama miaka 10 kabla ama miaka 45. Kama ni hivyo, mathalan mzazi amejulikaniwa akiwa na miaka 70, basi wewe ni lazima uanze kuanzia miaka 45 kama watu wengine. Kama wataka kujua maalumati zaidi na kama wataka kujua wewe wafaa kufanyiwa testing ya kuangalia kama umepata cancer ya colon au la, zungumza na general surgeon ama oncologist, yani hao ni madaktari ambao watibu cancer za colon. Asanteni kwa kuangalia. Inshallah video ijayo tutazungumza kuhusu vipimo vya cancer ya matiti.
Mkae na afya njema na Mungu asiwajalie kupata cancer yoyote. Asanteni.